BMG pamoja daima.
Safari ya benki ya NMB ilianza mwaka 1997 ilipoanzishwa kwa sheria ya Bunge ya National Microfinance Bank Limited ya mwaka 1997, na hii ilikuwa ni baada ya kugawanywa kwa iliyokuwa Benki ya Taifa ya Biashara wakati ule kwa mujibu wa sheria ya Bunge. Taasisi tatu mpya ziliundwa wakati huo ambazo ni NBC Holding Limited, National Bank of Commerce 1997 Limited na National Microfinance Bank ambayo ni NMB. Mwaka 2005 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilibinafsisha benki ya NMB kwa kuuza asilimia 49 ya hisa ilizokuwa inazimiliki kwa ushirika uliokuwa ukiongozwa na Rabobank Group. Baadaye mwaka 2008 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipunguza tena asilimia 21 ya hisa zake kwenye benki ya NMB kwa kuuza kwa umma wa Tanzania kwenye initial public offering, na hivyo kuifanya benki kuorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, na maana hiyo basi kuongeza wigo wa mfumo wa umiliki wake. Hadi IPO ilipoisha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikawa imebakiza hisa asilimia 31.8 ambazo inaendelea kuzimiliki mpaka leo kwenye benki ya NMB. Sasa kutoka mwaka 1997 mpaka leo hii, takriban miaka 22, benki ya NMB imepitia mabadiliko makubwa sana. Nitatoa mfano kidogo tu. Mwaka 1997 benki hii ilikuwa na matawi 97 tu, na matawi kama mnavyokumbuka ndio ilikuwa njia pekee ya kufanya huduma za kibenki. Hakukuwa na mashine za ATM, hakukuwa na huduma za kibenki kwa kutumia simu, teknolojia ilikuwa hafifu. Lakini pia tulikuwa tunaangalia mahesabu ya benki. Ile mizania ya benki ya mwaka 1998 ilikuwa na jumla ya thamani ya mali ya bilioni 160 tu. Jamani, tunaongelea mwaka huu 2020. Hii benki miaka 22 baadaye, mizania ya benki ina jumla ya mali ya shilingi trilioni 6.5. Lakini pia tuna matawi 220, tuna mashine za kutolea fedha yani ATM zaidi ya 800, tuna wakala zaidi ya 6,000. Lakini pia tuna mfumo wa kisasa wa internet banking NMB mkononi na mengine mengi. Lakini pia tuna wateja zaidi ya milioni 3 ukilinganisha na wateja 600,000 ambao walikuwepo wakati benki inaundwa. NMB sasa hivi ni benki kamili ya kibiashara inayotoa huduma za kifedha kwa wateja wadogo, wateja wakubwa, lakini pia na serikali. Mheshimiwa Rais Mstaafu, NMB imetoa takriban shilingi bilioni 640 kuwezesha wafanyabiashara wadogo dogo, za kati, lakini pia na kwenye kilimo, na pia imetoa zaidi ya shilingi bilioni 600 kwa wawekezaji wakubwa. Wateja binafsi nao wamewezeshwa kwa kukopeshwa kiasi cha takriban shilingi trilioni 2.2. Kwa upande wa kilimo, hasa wakulima wadogo, pamoja na mikopo ambayo nimesema tumeitoa, NMB pia imetoa mafunzo ya elimu ya fedha na utawala bora kwa wakulima zaidi ya 200,000 kupitia AMCOS zaidi ya 1,715. Lakini pia kwa kutambua umuhimu wa wakulima kulipwa kupitia akaunti za benki na kwa kuzingatia umuhimu wa kuwajumuisha wakulima katika sekta rasmi ya kibenki, NMB imejipanga kufungua akaunti zipatazo 300,000 mwaka huu 2020, na akaunti hizi zote ambazo tayari kazi imeanza zinafunguliwa bila gharama ya aina yoyote. Kwa miaka 7 mfululizo benki imepata tuzo ya benki bora nchini Tanzania kutoka jarida la kimataifa la Euromoney, lakini pia kwa miaka miwili mfululizo sasa benki imekuwa ikipata tuzo ya utayarishaji bora wa mahesabu ya makampuni, hii ikimaanisha kwamba benki inatengeneza mahesabu inayofuata sheria za kimataifa, lakini pia mahesabu ambayo yana uwazi na ambayo yanaaminika kabisa.
Mheshimiwa Rais Mstaafu, sisi tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali hasa katika kuwekeza katika mifumo ya ukusanyaji mapato. NMB ilikuwa ni benki ya kwanza kabisa kuunga mtandao wake kwenye mtandao wa GPG na hivyo kuwezesha ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa ufanisi zaidi. Kila mwaka tumeendelea kuongeza idadi ya taasisi ambazo zinaungwa kwenye mfumo wa GPG kupitia NMB, na mpaka mwisho wa mwaka jana, yaani mwaka 2019 tayari tulikuwa tumefikisha taasisi 596 ambazo tulikuwa tumeziunga kwenye mfumo wa GPG kwa kupitia mfumo wa NMB. Na kwa hiyo basi zaidi ya shilingi trilioni 2 na trilioni 2.1 zilikusanywa kupitia mfumo huo. Lakini pia tumeendelea kuunga mkono miradi mikubwa ya kimkakati ya serikali ikiwemo mitambo ya Kinyerezi, TARURA na mingine mingi zaidi. Kifupi tu, Mheshimiwa Rais Mstaafu, sisi tumeendelea kufanya biashara kwa weledi na ubunifu mkubwa ambao umeifanya benki ya NMB kuwa benki inayoongoza kwa kutoa huduma kwa Watanzania wa sekta binafsi, makampuni, lakini pia serikali. Na kwa kuthibitisha hilo kwa kidogo tu, Jumatano ya wiki hii benki ya NMB imezindua huduma za bima, yani bancassurance, na benki ya NMB imekuwa benki ya kwanza kupata leseni ya kutoa huduma hii nchini Tanzania. Kwa maana hiyo basi, wateja wetu na Watanzania kwa ujumla sasa wataweza kununua na kuanzisha madai ya bima kupitia matawi yote ya benki ya NMB Tanzania yaliyoko nchi nzima. Hii ni fursa kubwa sana kwa Watanzania, lakini pia hii itasisimua soko la bima kwa kiwango kikubwa sana. Mchango wetu serikalini. Tangu mwaka 2008 benki ya NMB ilipoorodheshwa kwenye soko la mitaji, tumeshatoa gawio kwa serikali la jumla ya shilingi bilioni 119. Mwaka jana tulitoa shilingi bilioni 10.48, lakini pia tumekuwa tukilipa kodi mbalimbali kwa serikali. NMB imeendelea kuwa benki ambayo inapata faida kubwa kama nilivyosema kuliko benki yoyote katika kipindi cha zaidi ya mwongo mmoja sasa. Mwaka jana tulitengeneza faida ya shilingi bilioni 148.6 na hii basi ilikuwa imeongezeka kwa asilimia 52 kutoka bilioni 98 ambazo tulizitengeneza mwaka 2018. Kila mwaka benki ya NMB imekuwa ikitenga 1% ya faida baada ya kodi kwenda kusaidia huduma za jamii, yaani CSR. Katika kipindi cha miaka minne hii ya awamu ya tano, zaidi ya shilingi bilioni 4 zimeshatumika kusaidia jamii katika sekta ya elimu, sekta ya afya, elimu juu ya masuala ya fedha, lakini pia huwa tunasaidia kwenye majanga mbalimbali yanapotokea. Mheshimiwa Rais Mstaafu, mafanikio niliyoyataja hapa ni makubwa na ni ya kujivunia, sio tu kwa benki ya NMB, lakini pia kwa nchi yetu. Kwetu sisi tunaona fahari kubwa wewe kuwa sehemu yake. Katika kitabu chako ukurasa wa 146 umeitaja benki ya NMB, nasi tunaichukua kauli hii kwa uzito na fahari kubwa, na kwetu itabaki kielelezo na kichocheo cha kufanya kazi kwa bidii ili kuipeleka benki ya NMB mbele katika viwango vya juu zaidi. Mheshimiwa Rais Mstaafu, kwa kumalizia, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa benki ya NMB, napenda nikupongeze tena kwa kuandika kitabu hiki, lakini pia kwa busara iliyotumika wakati ule kwenye sera ya ubinafsishaji ambayo kwa NMB umezaa na imezaa mafanikio niliyoyataja sasa hivi hapa. Tunamshukuru tena mkuu wa mkoa kwa mwaliko huu katika hafla hii. Mwisho, tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya tano kwa ushirikiano mkubwa kwa benki ya NMB. Ahadi yetu ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi na kwa ubunifu mkubwa ili kutimiza azma Inayowahudumia Watanzania wengi hususan walioko vijijini. Asanteni sana.
Mama, nakushukuru sana kwa maelezo yako. Haya hayasemwi kwenye vyombo vya habari, badala yake ni kulaumu tu ubinafsishaji, ubaya wake na ubaya wa mzee Mkapa.
Kwa majina naitwa Judith Wanda, nimetoka Kenya na kuna mahali Mheshimiwa Rais, the former President Benjamin William Mkapa amesaidia sana Kenya. I remember in 2007 wakati tulikuwa na vita, someone would not have thought you being a retired president to come to Kenya to help us to have peace. In fact, I've seen the photo where our former President Kibaki and Raila signing. That photo actually plays a bigger role. Kwa nini uliamua kuja kutusaidia wakati wewe haukuwa rais huo wakati?
Unafanya nini hapa sasa? Umefikaje hapa? Mseme labda mzee ajue.
Okay, I'm a lecturer at St. Augustine University of Tanzania.
Sawa. Mzee, kama utakavyoona inafaa ujibu moja moja au wote waulize utakavyoona kufaa.
Naweza kujibu moja kwa moja kwamba niliombwa, na mimi nikiombwa ni vigumu kukataa, na hasa ukiombwa na nchi jirani pamoja na African Union huwezi kukataa. Kama unavyosema, haikuwa rahisi hata kidogo, lakini hatimaye maridhiano yalipatikana na ilikuja kuungwa mkono na rais wangu, Rais Kikwete. Lakini ilikuwa kazi ngumu, maana kila upande ulisema wao ndio wameshinda uchaguzi. Lakini tulipowaeleza kwamba Rais Kibaki amekwisha apishwa, yuko Ikulu, sasa kuendelea kubishana namna hiyo utasaidia nini? Ndio tukaleta formula ya kwetu, tukasema sikilizeni, mnaweza kugawana madaraka na kufanya kazi pamoja, yeye na Raila, mmoja akiwa waziri mkuu na mwingine akiwa rais. Mkiweza kueleza parameters za mamlaka yenu na mkiweza kuheshimiana na kuconsult, mara nyingi mambo yanaweza kuwa sawa. Kusudi waweze kuafikiana, tuliwashauri waache timu zote mbili, wawepo yeye rais pamoja na mwanasheria mkuu wake. Raila akasema na mimi nataka mwanasheria mkuu wangu. Basi wao mimi, Jakaya pamoja na Kofi Annan marehemu, ndio tulikaa tukazungumza kama muda wa saa 2 nzima, maana tulijua tukiwaleta wale wengine watakuja kuchafua zaidi. Lakini baada ya hapo ndio ikakubalika, tukaambiwa nendeni mkaandike haya, hawa wanasheria wawili, lakini tukawaambia wala usiite ile timu zote mbili zisiitwe, ila waambiwe tu waje saa 9 au saa 10, wataambiwa hapo wanakuja kufanya nini. Walipokuja wakaambiwa mwafaka huo hapa tunatia saini sisi.
Naitwa Valentino Mjie, ni mtumishi wa TFS. Moja ya sababu ambazo umeeleza za kuandika kitabu hiki cha My Life My Purpose ni kwamba ulikuwa unataka kujibu hoja au kuondoa dhana kwamba baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuandaa kuwa rais wa nchi hii. Sasa swali langu nitaka kwamba pamoja na kujibu hoja hili kupitia kitabu hiki, nini maoni yako katika kwa sisi vijana au viongozi kwamba je, pamoja na kubwa wewe kuandaliwa ilikuwa ni dhana yako na dhamira yako kugombea nafasi hiyo, lakini kwa ushauri wako nini kwetu sisi kwa vijana au taifa, je, tuna haja ya kuendelea na utaratibu wa kuandaa vijana kwa viongozi au tuachie tu wenyewe waamue kuwa viongozi? Asante.
Mimi kwa mfano nilijifunza siasa baada ya kuanza kazi kama afisa mambo ya nje. Ndipo nitakuwa mwalimu hapo, akaniita akanifanya mhariri wa magazeti ya chama wakati ule, The Nationalist na Uhuru. Baada ya miaka 5 6 akanitaka nikaanzishe gazeti la Daily News, sasa tunaita Daily News. Wakati ule ilikuwa la kibinafsi ikiitwa Standard. Basi akaniambia nenda kajumuishe Nationalist na New Standard na itafutie jina mpya.
Nikaenda nikafanya hiyo, akaniondoa hapo, akanifanya mhariri wake na press secretary wake miaka 2. Alafu akaniomba nianzishe shirika la habari. Nasikitika sasa ni muflis. Nikaanzisha shirika la habari. Baada ya hapo akaniambia nikawe balozi Nigeria. Nigeria nilikwenda balozi. Kwa bahati nzuri, baada ya wiki 6 hivi alikuja kufanya ziara rasmi. Hii ilikuwa baada ya vita ile ya Nigeria ya Biafra. Kwa hiyo nilikuwa katika kazi ya kujaribu kurudisha uhusiano mzuri, maana sisi tulikuwa tumetambua Biafra ikarudi sana serikali ya Nigeria. Anyway, alikuja ziara rasmi baada ya wiki 6 tu, alafu ndio kaja uanzishwaji wa kuanzishwa kwa CCM. Mimi nilikuwa balozi kule, lakini sikualikwa kuja kuhudhuria. Niliomba wizara ruksa nije kuhudhuria, naambia mimi haya magazeti nimeongoza, nimefanya kampeni hizi, propaganda yote hii, alafu vyama hivi vinaungana, mimi nisiwepo? Hapana. Basi sidhani kwamba nimesema hivi kwenye kitabu, lakini nikamwita afisa wangu aliye msaidizi wangu, nikamwambia chukua hii telegram iliyokuja, send telegram hii, weka kwenye desk yako, ukuulize waambie imekuja baada ya mimi kuondoka kurudi Dar es Salaam. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Nilihudhuria kuanzishwa kwa CCM, sherehe ya Arusha, Zanzibar sikwenda, lakini nilikuwa hapa. Basi baada ya kuanzisha kile chama najiandaa kurudi Nigeria, ndio akaniita akaniambia sasa utakuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa hivi unaona humo mote nilikuwa nimejifunza. Sasa hiyo ndio ningaliwahimiza vijana wajaribu kujifunza mengi sana. Wacha ile ya kusoma aliyozungumza Mheshimiwa Mugole, lakini lazima usikilize, uone, uulize, alafu ujiimarishe. Alafu wakati ukifika utajua nafasi gani unataka kuwania na utahitaji msaada wa nani. Huo ndio ushauri wangu, wala sisemi kwamba tuachie wazee sisi, kwa sababu sehemu kama Uchina utakuta wazee ndio wana akili na miradi ambayo ni ya vijana zaidi kuliko hata vijana wenyewe. Huo ndio ushauri wangu bwana.
Shukuru sana mzee.
Mimi naitwa Lilian Tobias Magoti, natoka shule ya wasichana Pugu. Kwanza ningependa kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kutupa nafasi ya kuuliza swali. Pamoja namshukuru Rais aliyepita Mkapa. Swali langu ningependa kuuliza kwamba ni kwa nini aliamua kuandika kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu kitabu hiki kilikuwa pia watu ambao hawana elimu. Inaonekana kwamba amelenga katika tabaka la watu ambao wana elimu kiasi kubwa, ambao wanajua lugha ya Kiingereza. Lakini ningependa kuuliza kwamba ni kwa nini hasa alitegemea sana kwa lugha za wenzetu hawa wazungu, ni lugha ya Kiingereza, na kushindwa kuandika kwa lugha ya Kiswahili, kwamba ilikuwa ni tija ya kueneza lugha ya Kiswahili nje na ndani ya taifa. Swali langu lilikuwa ni hilo tu.
Mkuki na nyota kutafuta mtu wa kufasiri hiki kitabu. Mimi mwenyewe uwezo wangu wa kuandika katika lugha ya Kiswahili sio mkubwa sana. Ukisoma kwenye kitabu changu utaelewa kwa nini Kiswahili changu ni maskini namna hii. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba kitatafsiriwa, lakini isitoshe aliyenitangulia urais Mheshimiwa Mzee Mwinyi karibu anamaliza kuandika kitabu chake na hicho hicho cha maisha yake na uongozi wake, lakini anaandika katika lugha ya Kiswahili. Nimesoma chapter kama moja mbili hivi, mtaridhika kabisa. Chake ni kizuri zaidi kuliko hata changu katika lugha ya Kiswahili kingalikuwa mgumu. Lakini sababu nyingine ni kwamba archives zetu ziko katika lugha ya Kiingereza, barua zile, maswali yale, editorial zile zilikuwa katika Kiingereza, na ilikuwa rahisi zaidi kuziassemble, kuzikusanya pamoja na kuandika kitabu. Lakini inshallah Mheshimiwa Guvere atapata mtu wa kufasiri. Asante.
Kwa majina naitwa Lucas Musa Joseph, mwanafunzi wa kidato cha sita kutoka Blue Boys.
Binafsi na najiona mwenye furaha na mwenye amani kuweza kukusanyika na yeye katika chumba hichi, lakini ningeweza kusema kwamba sina swali, japo ningeweza kushauri kwa vijana hasa wataalamu. Nimeweza kuelezwa na mheshimiwa pale Profesa na Kikosa kwamba vijana wengi wa Tanzania hatuna utamaduni wa kusoma vitabu. Sasa ningeweza kuwaomba vijana wa umri na rika zote, wazee na wazazi, kwamba tuwe na tendency ya kusoma ili kuweza kupata maarifa na mambo mbalimbali yanayoweza kutujenga, kwa sababu wazungu wanasema vision with no action is a dream. Kwa hiyo vyema tuwe na utamaduni wa kusoma vitu vya watu wale waliotangulia ili tuweze kujifunza kutoka kwao. Asante sana.
Asante sana. Usifikiri unaweza kujifunza formally kwa kusoma mitandao hii, natisha kabisa. Soma vitabu kweli kweli vyenye mantiki, vyenye substance, lakini ukitegemea tu hearsay ambayo ina uzushi mwingi na kadhalika, utapiga hatua katika elimu.
Mimi naitwa Mohamed Said, ni General Manager wa JBP Tanzania Limited. Swali ni kama ifuatavyo. Kuna msemo ulikuwa unasema wakati wako, nguvu ya maskini, mtaji wa maskini ni nguvu yake mwenyewe. Nataka wilaya katika mwenyewe, mpaka leo sijaipata mimi.
Nilikuwa na mtazamo wa utegemezi sana. Hata nilipoanza kuzungumza hapa nilieleza kwamba wafadhili waliona kwamba hatutumii misaada yao vizuri, na kwa hiyo walisitisha kuendelea kutupa misaada. Sasa katika dunia ambapo misaada haipo, utajiendeleza namna gani kama hutumia nguvu zako mwenyewe? Lakini sio hayo tu, nimesema pale juu ya nguvu ya ushirika. Ni wakati namwambia mwalimu kwamba nataka kuhuisha tena ushirika, kwa sababu ukikusanya nguvu za namna ile ndio mnaweza kupata vifaa vya kulimia kwa mfano, na mambo mengine yanaendeleza kilimo bora. Mnaweza kutafuta soko zuri zaidi mkiwa wengi kuliko mmoja mmoja, mnaweza kusaidiana kwa mawazo na kadhalika. Na hiyo ndio maana ya kujitegemea. Ukijitegemea namna hiyo, basi hao walio na hisani wataweza kuongeza misaada kwenu. Sasa nguvu za maskini nani, mtaji wa maskini ni nguvu zake yeye mwenyewe. Hiyo ndio tafsiri yake, kujitegemea kwanza badala ya utegemezi uliozidi. Hiyo ndio maana yake, na wala sikuitunga mimi mwenyewe. Nilikuwa katika ziara ya mkoa wa Pwani, natoka Mkuranga huko, nikapita kwenye kijiji kimoja, nikakuta jamaa mmoja pale amejenga kibanda chake vizuri, akaezeka nyasi vizuri tu, lakini alafu ameandika kwenye ukuta pale, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Huko ndio nilikopata huo msemo, wala haukuwa wangu mwenyewe, lakini ndio maana ya kujitegemea. Na kama nilivyosema, kweli utegemezi unadumaza na vile vile heshima nayo inapungua kidogo. Ukiwa ombaomba mno binafsi au kama taifa, haijengi heshima sana. Wacha kusukuma maendeleo ya hali na mali. Nakushukuru mzee wangu.
Mzee, tunakushukuru sana. Nafikiri kuna haja ya kujifunza kutoka kwa wenzetu wote, hata vijijini.